Kwa matokeo jinsi yalivyo kwa Barcelona, yalikuwa ni matokeo sahihi katika mchezo wa kirafiki?
Inabakia kwenye ubora ule ule, na sasa hivi Barcelona mimi naona itazidi kuwa hatari.
Ya, Spurs waliwakumbusha kidogo Arsenal kwamba msijisaulishe, maana mmezungumza sana.
Arteta akitoka kwake akiwa anaenda mtaani anaweza kukutana na wachezaji wa Tottenham kwa sababu wote ni London. Kwa hiyo mechi yao haijai kuwa rahisi.
Yes, na sasa tujikite katika anga za kimataifa ndani ya Sports Recap. Huko kimataifa tunayo mengi sana ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi tutakwenda kuangazia michezo ya pre-season, tukiangazia pia sajili mpya kama zimeanza kulipa au bado, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Karibu sana. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Yes, kama ambavyo nimekujuza huku kimataifa tumekuandalia pia ripoti za michezo mbalimbali ya kirafiki kwa maana ya pre-season ile kuelekea msimu mpya. Bwana, tumeshuhudia kwa siku ya jana mataifa mbalimbali kwa maana club kutoka mataifa mbalimbali wameendelea kujipambanua, kujinoa, kujiandaa kuelekea katika msimu mpya, ndivyo ambavyo wanaweza kuzungumza.
Yeah, kunoa silaha. Sahihi. Sahihi.
Tulishuhudia michezo kadhaa, lakini mchezo ambao ulivuta hisia kubwa ni mchezo wa Barcelona ambao walishinda magoli 7-3. Walicheza dhidi ya Seoul ya pale nchini Korea ambayo inacheza Korea League One. Mechi ilivyotamatika watu walikuwa na hisia tofauti tofauti. Hebu tuanze hapa kwa matokeo jinsi yalivyo kwa Barcelona. Yalikuwa ni matokeo sahihi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Seoul?
Kikubwa Barcelona inabakia kwenye ubora ule ule, na sasa hivi Barcelona mimi naona itazidi kuwa hatari. Kwa maana ipi? Unaona ule utatu wa pale, Lewandowski karudi, unamuona Dani Olmo, unaona Lamine, sijui unanielewa, unamuona De Jong amerudi. Kwa hiyo hata kwa mechi ya jana waliobeba ni watu wale wa mbele. Unaona kabisa ni Barcelona ambayo haizuiriki msimu ujao. Kwa maana gani? Wachezaji wote wako kwenye fomu. Umeona hata alivyoingia Rashford, impact yake alisaidia. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza, anafurahi kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo Barcelona kwa ushindi ambao umeupata dhidi ya Seoul ni sahihi sana. Yeah.
Sawa, lakini watu wanakosoa kwa maana ya kwamba FC Barcelona msimu uliopita walipoteza ile michezo ya mashindano makubwa ikiwemo UEFA Champions League kwa sababu ya ubovu wa safu yao ya ulinzi. Na jana watu walishuhudia kwamba popote pale ambapo Seoul walikuwa na press basi waliweza kupata goli. Magoli 7 kwa magoli 3 ambayo Seoul walikuwa wameyapata. Wengi wanakosoa sana safu ya ulinzi ya FC Barcelona.
Na unachosema ni sahihi. Barcelona wamekuwa kama wakifanyiwa pressing ya juu, huwa mabeki wao sio wazuri, kwa sababu hata ukiangalia magoli ya jana ni pressing kama ulivyosema, kwamba wanakuwa wazuri sana Barcelona wanapovuka ule mstari wa viungo wakabaji wa timu pinzani, ila wanakuwa wabovu sana wao timu pinzani wanapokuwa wanafanyia pressing ya juu. Kwa hiyo hata jana tumeona magoli matatu ni mistake zile, kwa sababu kuna back pass aliipiga nadhani ni Koundé wakainasa. So kwa hiyo unaona kabisa Barcelona pia wana kitu cha kufanya kwenye safu yao ya ulinzi. Wasipokuwa makini pia yanaweza kutokea kama yalotokea msimu uliopita dhidi ya Inter Milan.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bila shaka dirisha bado lipo, pengine wanaweza kuongeza mlinzi, mambo ni mengi.
Sahihi.
Na bahati mbaya Barcelona wamesema kwamba hawatasajili tena star mwingine kwa taarifa kutoka ndani ya Barcelona.
Sahihi, sahihi. Sahihi. Sahihi.
Wataendelea kupambana hivi hivi, tutaona nini ambacho kitatokea.
Naam. Sahihi.
Lakini pia tunashuhudia jana pia ulicheza mchezo mwingine ambapo AC Milan walicheza dhidi ya PSFC, walishinda magoli 9. AC Milan ni mchezo wa pili wanashinda magoli mengi.
Yeah.
Bila shaka nao wana ajenda yao ambao wanataka kuiwasilisha katika msimu ujao wa ligi kuu pale nchini Italy, Serie A.
Yeah. Da AC Milan wamepania msimu ujao, maana tumeona hii misimu miwili imekuwa sio mzuri kwa upande wao, na ukitaka kuangalia AC Milan ni moja ya vilabu vikubwa barani Ulaya ambavyo vilikuwa ukisikia AC Milan mwenyewe unajua kabisa ni timu ya aina gani, ila ujio pia wa Luka Modric naona kabisa kuna kitu ambacho kimeongezeka. Unamzungumzia Luka Modric, unamzungumzia Pulisic, kwa hiyo unaona ni watu ambao wamekuja kuongeza uhai mkubwa ndani ya AC Milan. Kwa hiyo mimi sishangai AC Milan msimu ujao kuweza kuchukua hata ligi ya Italia. Yeah.
Sawa, lakini pia jana tulishuhudia timu yao pendwa kutoka pale London ikichapika mbele ya Spurs.
Naam.
Ya, Spurs waliwakumbusha kidogo Arsenal kwamba msijisaulishe, maana mmezungumza sana mara Victor Gyökeres mara hivi, msijisaulishe.
Naam. Naam.
1-0 katika mchezo ambao unaweza kusema kuna makosa ambayo yalifanyika moja kwa moja mlinda mlango bila shaka.
Sahihi, sahihi.
Na kupitia pre-season kama hizi kuna kitu ambacho Arsenal wanaweza wakakiboresha.
Sahihi, sahihi. Ama ukiangalia Tottenham na Arsenal kwanza hao ni mahasimu. Yaani licha tu ya friend matches za pre-season, ila ukumbuke hao wanaishi jiji moja. Kwa hiyo usishangae Arteta akitoka Kwake akiwa anaenda mtaani anaweza kukutana na wachezaji wa Tottenham kwa sababu wote ni London.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mechi yao haijai kuwa rahisi.
Mm. Mm.
Haijalishi ya ligi iwe friendly match iwe nini, kwa sababu hii inaingia kwenye historia kwamba sisi tulikutana mara fulani tulikufunga.
Mm.
Kwa hiyo hizi zinaishi. Na mechi ya jana kwenda kuangalia ambayo ilichezwa mida ya majira ya mchana mapema tu, lunch time, watu wanakula huku wanaangalia mechi, lakini lunch time haikuwa nzuri kwa upande wa Arsenal. Kwa maana gani?
Mm.
Tumeona Tottenham sio wale ambao tulikuwa tunadhania hata msimu uliopita, wamebadilika.
Mm.
Unaona kabisa ni timu ambayo ina kitu msimu ujao, lakini Arsenal kama ulivyosema, makosa binafsi ya golikipa Raya ndio ambayo yamekosa Arsenal.
Mm. Mm.
Wewe kama golikipa mkomavu huwezi anzisha mpira katikati, sijui unanielewa.
Mm.
Pale ni riski, chochote kinaweza katokea. Mchezaji anaweza kaanguka, anaweza kareceive mpira vibaya, ndio kitu ambacho kimetokea.
Mm.
Pia kitu kingine naona mwamuzi pia hakuwa fair kwa sababu kuna harafu ambayo ilifanyika kabla ya ile goli kwenda kufungwa, ila matokeo ni matokeo.
Yeah.
Arsenal wanabidi wajiulize, pia Tottenham wanabidi waendelee na huu msimamo ambao wameonyesha kwenye pre-season ambao waendelea hadi kwenye ligi unaweza kuwasaidia.
Mm. Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia Victor Gyökeres pia jana alicheza dakika kadhaa kama 14 hivi katika mchezo ule.
Yeah. Yeah, sahihi.
Bila shaka mchezaji wa mpira unamjua tu. Namna ambavyo ulimuona Victor Gyökeres.
Yeah. Mchezaji mzuri unaambiwa ni first touch.
Mm.
Yaani mpira wake wa kwanza kugusa unajua kabisa huyu ni mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji mwingine unaweza kumpa mpira first touch tu lakini unajua chumba control. Kwa hiyo kwa Victor Gyökeres muda bado upo, ndio kwanza anaanza, na mwalimu mzuri hawezi kumwachia tu mchezaji hata kama ni star, wewe uanze tu moja kwa moja, hapana, lazima atakupa mechi.
Mm.
Kwa mfano jana akacheza dakika 14, unaweza kushangaa mechi inayokuja akacheza dakika 45, hivyo hivyo. Mwisho wa siku gari litawaka, atakaa vizuri. Ni mchezaji mzuri, atatusaidia.
Yeah.
Yeah.
Na ujio wa Victor ni kwamba unasababisha Gabriel Jesus pia kuondoka.
Sahihi.
Kwa sababu umeona kutoka Brazil pia kuna timu zimeshaonyesha nia ya kumhitaji.
Sahihi.
Iko haja ya kumruhusu Jesus akaondoka?
Jesus aondoke. Kwa maana gani?
Mm.
Yaani Jesus ni mtu ambaye yani anapatikana sana, yani anapatikana muda mchache sana uwanjani kuliko kuwa jukwani au majeraha. Kwa hiyo mimi naona tu aondoke.
Mm.
Yeah.
Sasa akiondoka, na tunafahamu msimu uliopita Arsenal eneo la mbele lilikuwa lina shida sana, kwa nini wasibaki naye tu?
Naam. Yaani ukibaki naye yule hakupi, yaani kuna mechi ambazo Jesus unaona kabisa yani hawezi kupambana kwa sababu tayari ana majeraha mengi, na mchezaji akishakuwa na majeraha anakuwa muoga. Kuna baadhi ya maeneo hawezi kuingia total kwa sababu anajua kabisa nikiingia total najikuta majeraha. Bora tu huyu huyu Victor Gyökeres, Havertz wanaweza wakasaidia timu.
Mm.
Yeah.
Sawa, bora Victor Gyökeres na Kai Havertz wanaweza kuisaidia timu endapo Gabriel Jesus anaweza kuondoka na kutolewa kwa mkopo pia ndani ya klabu ya Arsenal. Bila shaka pia tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali za michezo ya pre-season kutoka mataifa mbalimbali kupitia hapa hapa Sports Recap ya FGA TV, na pia mtazamaji wetu ukate kiu ya kile ambacho tunaweza kukiona. Tumeiona Arsenal katika michezo kadhaa ya pre-season.
Yeah.
Taswira ya msimu unaokuja.
Arsenal unajua kuna maingizo kama matatu manne mapya. Afu yamekuja yameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Mm.
Hapa tunazungumzia Nørgaard, tunamzungumzia
Zubimendi.
Zubimendi. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inatakiwa ipate mechi takriban zisizopungua hata 4 5 ili timu iweze kuunga. Ila msimu ujao pia kuna chochote kinaweza kikatokea ndani ya the Gunners.
Mm. Okay.
Wanaweza wakaambulia chochote.
Mm.
Yeah.
Sawa, basi tusubiri nini ambacho kitajiri katika msimu unaokuja ndani ya klabu ya Arsenal ambayo imekuwa na ukame wa makombe kwelikweli, na bila shaka mashabiki wanatarajia msimu huu pengine unaweza kuwa ni msimu wa matumaini mara baada ya kuvunja benki na kupata mastaa wale ambao walikuwa wanahitajika. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika anga za kimataifa. Nikusihi tu wewe mtazamaji wetu endelee kusalia nasi katika vipindi vyetu vingine, lakini pia katika matukio mbalimbali ambayo tunakujuza kupitia FGA TV. Mimi ni Cape Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Bye bye mpaka wakati mwingine.